Anasema hivyo, endelea.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu
Ehe, kwa kuwa Yesu anasema huyo Roho wa kweli akija atatwaa katika yaliyo yangu
na kuwapasha habari.
na kuwapasha habari,
Na yote aliyonayo Baba
na yote aliyonayo Baba, yani Mungu, ni yangu.
ni yangu. Na kwa hiyo nalisema kwamba atatwaa katika yaliyo yangu,
Na kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa. Yesu anasema tena, anasisitiza Yesu anasisitiza, anasema huyo Roho akija atatwaa katika yaliyo yangu,
atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
ehe, na kuwapasheni habari. Tulia mwalimu, weka uzi hapo hapo, usiondoke. Sasa tunataka tuangalie huyo Yesu aliyomtabiri. Kwanza, hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Pili, atachukua habari zake, yani bimaana kwamba atazizungumza habari za Yesu. Ni nani huyo aliyekuja baada ya Yesu kuondoka, kisha aliwaongoza watu akawatia kwenye kweli? Pili, isitoshe hata nena kwa shauri lake, alafu atazungumza habari za Yesu. Ni nani huyo mwalimu?
Niko Baba.
Suratul Ibrahim sura ya 14 kama sijakosea, aya ya kwanza. Sikiza vitu hivyo.
Sura ya 14 aya ni ya kwanza mwalimu.
Ehe.
Inasema
Ehe.
a'udhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Alif Lam Mim Ra.
Ehe. Ehe.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Hiki ni kitabu, sikiza, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako. Ehe.
ili uwatoe watu
Ili uwatoe
katika giza
watu katika giza, uwapeleke katika nuru.
uwapeleke katika nuru.
Mpe kwanza maiki.
Anayo mwalimu.
Yesu katika kitabu cha Mathayo amesema huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza watu awatie katika kweli. Sawa?
Kabisa.
Hapa tunaangalia aliyokuja nabii wa mwisho ambaye ametoka kwa Mungu si mwingine ni Muhammad. Tunaangalia tunakuta ya kwamba Muhammad anapewa kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, sawa?
Kabisa.
Kisha Mungu anamwambia awaongoze nacho watu ili awatie kwenye nini?
Awatoe kwenye giza waingize kabisa.
Awatie apeleke kwenye nuru. Bimaana kwenye nuru ndio kwenye ukweli, sawa?
Ndio.
Kipengele cha pili cha Yesu alichosema, alisema kwamba huyo atakapokuja hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Hebu mpe maiki tuangalie, je, ni nani huyo aliyekuja baada ya Yesu kama si mwingine ni Mtume Muhammad? Wacha nikwambie, ambaye hakunena kwa shauri lake mwenyewe. Ni nani huyo aliyekuja baada ya Yesu? Mwalimu, sura ya 53 kama sijakosea, aya ya kwanza, An-Najm.
Niko Baba. 53 aya ni ya kwanza. 53 aya ni ya kwanza inasema mwalimu,
Wewe umeuliza huyo ndio kweli kuna sehemu ambayo mtume alitabiriwa. Kwanza nilianza kwenye utabiri, alafu sasa ninathibitisha huo utabiri. Je, ulitimia? Ni kweli ulitimia? Naam. Soma.
a'udhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na hapo kwa nyota zinapoanguka zinapokukuta, kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Ehe. Ehe. Sikiliza, mtu wenu huyu Nabii Muhammad, ehe,
hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala
hakupotea huyu mtume, wala hakukosa, ehe, na hali ya kuwa anajua. Endelea. Wala ehe,
hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Tulia hapa, tunaambiwa hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Endelea.
Hayakuwa haya anayoyasema
Kisha Qur'ani inatuambia hayakuwa haya anayoyasema Nabii Muhammad, ehe, ila ehe, ila ni yani ni wahai.
ila ni wahai ufunuo
Ukisikia wahai maana yake ni ufunuo
uliofunuliwa kwake.
uliofunuliwa kwake. Mpe kwanza maiki mwalimu.
Anayo mwalimu.
Endelea.
Yesu katika 16:9 anasema huyo Roho wa kweli atakapokuja hata nena kwa shauri lake mwenyewe, bali atakayoyanena atakuwa ameyatoa wapi?
Kabisa. Kwa Baba.
Kwa Mungu. Sawa?
Ndio.
Hapa kwenye Qur'ani tumekuta kweli baada ya Yesu kuondoka Mtume Muhammad alikuja, na ni kweli yeye ndiye alikuja baada ya Yesu. Kisha tunakuta yale yale maneno aliyoyatabiri Yesu ndiyo maneno yaliyotokea kweli katika kitabu cha Mtume Muhammad. Kinaeleza kwamba Mtume Muhammad hayakuwa haya anayoyasema, yani ila ni wahai. Kwanza tunaambiwa hasemi kwa Matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yani hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, ila haya anayoyasema ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa mujibu wa utabiri wa Bwana Yesu na hapa hiki kipengele tunachokusomea, je, vinapingana ama vinaoana?
Hapo ndani niko na swali,
Subiri kwanza, nimekuuliza hivi, kwa mujibu wa maneno ya Yesu na ule ushahidi niliyokutolea kipengele hadi kipengele, vyote vile vya Yesu alivyovizungumza na hapa nilipokutolea, je, vinapingana ama vinakubaliana? Kwanza kabla hujauliza.
bado nina shaka,
Angalia, uwe na shaka usiwe na shaka, hiyo mimi sina wasiwasi nayo, lakini point ambayo nakuuliza ni kwamba katika yale ambayo yanazungumzwa, hata kama una shaka nayo ni sawa, wewe kuwa na shaka, lakini nimekuuliza tu point moja kwamba je, maneno aliyozungumza Yesu kwenye Biblia na maneno tuliyothibitisha katika utabiri wa Yesu na maneno tuliyothibitisha kwenye Qur'ani, je, yanalingana ama yamepishana? Hiyo ndio pointi yangu.
bado hayajalingana kabisa.
Hayajalingana. Wapi hayajalingana?
Ndio maana nikasema bado nina shaka.
Haya ni wapi?
Katika Biblia vile mwalimu hapa amesoma kuhusu roho. Katika Qur'an hakuna mahali nimesikia akisoma kuhusu roho ambaye anakuja.
Roho.
Katika Biblia anayekuja nyuma ya Yesu ni roho. Iko amesoma katika Biblia.
Sasa ngoja kuuliza kitu.
Katika nimalize kwanza mwalimu, alafu
Haya, maliza, maliza, utaelewa tu.
kabisa. Katika Qur'an sijapata huyo roho akitajwa, ndio maana nikakwambia bado nina shaka kabisa.
Bado una shaka. Unajua ni kwa sababu gani? Kwanza atakana uelewe kitu kimoja. Sawa? Kwani Muhammad, Mtume Muhammad sio roho ya Mwenyezi Mungu?
Kwa nini niko na shaka?
Ngoja, huyu Mtume Muhammad yeye si ni kiumbe Mwenyezi Mungu?
Kiumbe hapo tunakubaliana.
Ni roho hiyo, si ndio? Ama sio roho? Muhammad hakuwa na roho?
Unaposema roho katika Biblia iko Roho Mtakatifu ambaye naye alikuja baada ya Yesu. Sasa
Roho Mtakatifu alikuja baada ya Yesu.
baada ya Yesu amekufa, amefufuka, ameenda.
Ngoja, hapo kuna kipengele kidogo naona unataka kuniconfuse kidogo.
Ndio
Unataka, yani unanieleza kwamba Roho Mtakatifu alikuja baada ya Yesu.
kabisa.
Kwani Roho Mtakatifu ni nani?
Yule ambaye aliagizia wanafunzi wake mpaka akawaambia kwamba waende wamngojee wapi? Kule Yerusalemu.
Wewe lakini unamjua Roho Mtakatifu wewe?
Kabisa.
Roho Mtakatifu sio malaika Gabrieli?
Hapana.
Hapana.
Malaika ni malaika na roho ni roho.
Inna lillahi subhanallah. Sasa sikiliza, mimi nataka nikuthibitishie, lakini wewe unaniambia kwamba Roho Mtakatifu alikuwa kabla ya Yesu. Labda nikuulize kitu kimoja. Kwani kazi ya Roho Mtakatifu, kazi yake haswa ilikuwa ni nini?
Ndio hiyo imesomwa, hiyo kazi yote ilikuwa inasomwa,
Ngoja, ngoja kwanza. Kazi ya Roho Mtakatifu kazi yake ni nini?
ilikuwa aingie mahali pa Yesu kuendelea kuwaongoza sasa watu.
Oh, kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja kwa manabii, sawa?
Anakuja kuchukua nafasi ya Yesu. Yesu alikuwa anaendelea na kazi yake. Wakati anaondoka, ile kazi Yesu alikuwa anaifanya inachukuliwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ataendelea kuongoza watu sasa milele huko mbele kabisa.
Milele. Haya, mpe huyo
Niko nayo mic mwalimu.
mwalimu.
Niko baba.
Sura ya 5 aya 87 kama sijakosea.
Sura ya 5:87.
Sisi wajua kaka yangu, nataka tuelewane vizuri kwa sababu hapa watu wanatusikiza. Unaona eh? Watu wanatusikiza. Hebu angalia sura ya 5 aya ya 87 kama sijakosea.
Nimefika mwalimu.
Kitambo sana sijaitoa hiyo aya, lakini najua ni hiyo hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, msiharamishe vizuri alivyohalalisha Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini. Kuna aya kidogo hapo inataka kunitoka, inazungumzia Roho Mtakatifu ndio Jibrili. Hebu angalia 80 na Hebu angalia sura ya 5, hebu angalia 87 mwalimu. Hiyo ni sura ya 5 aya 87.
Ndio hapo mwalimu, Suratul Maida.
Suratul Maida. Nitaikumbuka sasa hivi. Hebu nenda katika kitabu cha Luka 1:26.
Luka 1:26.
Inasema Roho Mtakatifu. Tena imeeleza vizuri kwenye Qur'ani. Roho Mtakatifu ndio malaika Jibril.
Luka 1:26.
26.
Nimefika mwalimu. Inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Ndio. Mwezi wa sita malaika Jibril Tunaambiwa mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Endelea.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
Endelea. Kwa mwanamwali bikira
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
jina lake Yusufu. Na jina lake bikira huyo. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Sasa tunaambiwa akaingia nyumbani kwake akasema salam.
salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Endelea.
Inaendelea kusema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Endelea.
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Endelea.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia,
usiogope
usiogope Mariamu, kwa maana, endelea.
Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
na jina lake utamwita Yesu.
Mpe. Huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye kwenye Biblia inazungumzia huyo ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio malaika Jibrili. Wacha mimi nitaiangalia sasa hivi hiyo aya na nitaiona. Sawa? Kwa hivyo Roho Mtakatifu kazi yake yeye ilikuwa ni kuwaongoza manabii. Unaona kama Musa, unanisikia vizuri?
Nakupata?
Musa ni nabii wa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, unaona?
Ndio.
Hao ni manabii walioongozwa na, unaona kama Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu, sawa? Muhammadi aliongozwa na Roho Mtakatifu, sawa? Na wale manabii wengine waliongozwa na Roho Mtakatifu, sawa?
Waliongozwa na Roho wa Mungu, najua kabisa.
Roho wa Mungu, sawa? Sasa huyo Roho wa Mungu ndio huyo Roho Mtakatifu, sawa?
Sasa ngoja kwanza hapo.
Sawa? Ama nikupatia ngoja, ama ngoja kuthibitishie zaidi.
Nataka
Hebu mpe huyu. Mpe. Hebu angalia Luka 4:14. Hebu soma Luka 4:14.
Luka 4:14 inasema,
Ndiyo. Yesu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Tunaambiwa Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Mpe. Tunaambiwa Yesu alirudi kwa nguvu za, ni roho yupi huyo?
za Roho, Roho Mtakatifu.
Very good. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akiwaongoza manabii kama hivyo ninavyokuambia. Yaani yule ni malaika. Na huyo huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemtokea Mtume Muhammad wakati alipokuwa katika Gharul Hira. Ama sivyo?
Kidogo mwalimu, sivyo? Sivyo.
Sivyo? Mwalimu, ngoja.
Hii ngoja kidogo mwalimu, kabla msomaji hajasoma, nataka nikurudishe nyuma kidogo tu. Wewe umenisomea,
Wajua umesema sivyo, mimi nilikuwa nataka nikupe ushahidi kwa sababu umeniambia sivyo.
utanipa ushahidi, hakuna wasiwasi. Ila mimi nakuregesha nyuma kidogo tu kuhusu Yesu akarudi kwa Roho. Kabla Yesu hajabatizwa,
Yesu alibatizwa.
Yesu alibatizwa. Sasa wakati anabatizwa Yesu ndio kulishuka Roho
Kulishuka Roho.
ikakaa mabegani mwake kwa namna ya njiwa
Angalia, sikiza nikwambie. Hiyo mada ya ubatizo ni mada nyingine, sawa?
kabisa.
Ni mada nyingine.
Ni mada nyingine
Sasa unajua malaika ana uwezo wa kuja kama njiwa, sawa?
kabisa.
Ana uwezo wa kuja kama binadamu, sawa?
Ndio,
Lakini haswa haswa malaika wao sana wanapenda umbile la nini?
Umbile la mwanadamu. Unaona, hata wakati wakijimithilisha kwa manabii walikuwa wakitumia umbile la kibinadamu, sio? Unaona, hata wakati Mariamu alipokujua na malaika Jibrili alifanya nini? Alijimithilisha kwake kwa mfano wa sura ya binadamu.
Hiyo ni kulingana na maandiko ya Qur'an, si kulingana na Biblia.
Aniambie wewe, alipoenda kwa malaika, alipoenda kwa Mariamu alijimithilisha vipi? Uniambie.
Amesoma hapa msomaji, hakuna mahali alikuja kama binadamu. Ama arudie tena.
Nakwambia hivi, hasijakataa, nimekwambia malaika anaweza kuja kama njiwa au kama mwanadamu, sawa?
Kabisa.
Hiyo inakubalika, hapo hakuna shida.
Hapa hakuna.
Upande huo mimi huko sina shida nako. Kwa Biblia imesema amekuja kama njiwa, hiyo haina tatizo.
Ndio.
Lakini pointi yangu niko hapa kwa roho, naona hapo kidogo tunafutana. Sasa ndio nilikuwa nataka nikufundishe katika sura ya 96, Suratul Alaq. Hebu mpatie huyo asome, tuangalie huyo Roho Mtakatifu alikuwa ni yupi. Kwenye maelezo pale itaeleza kila kitu. Nakwambia huyo Jibrili ndio huyo Roho Mtakatifu ambaye alikuwa kuwapitia manabii, sawa? Hebu soma hiyo katika Suratul Alaq, maelezo yake hapo chini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sura gani mwalimu?
Iqra 96.
Iqra 96. Iqra bismi rabbikal ladhi Imefika mwalimu.
Khalaq. Aha.
Inasema sawa sawa, tunaenda nayo mwalimu.
Maelezo chini sasa.
Inasema tumetangulia kusema katika sura ya Ad-Duha,
Unasikia maandiko yanasema tumetangulia kusema katika sura Duha.
maelezo ya aya ya 8.
Maelezo ya aya ya 8.
Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sikiliza vizuri, Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu,
kabla ya kupewa utume, unaona alikuwa na huzuni na wasiwasi mingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu. Endelea.
naye hajui namna ya kuwaongoa.
Naye hajajua namna kuongoa, hapo bado hajapata utume. Endelea.
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka,
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka. Endelea.
akawa anaabudu na kufikiri
Akawa anaabudu na huko anafikiri, jamani mambo haya namna gani?
na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Endelea.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal la Hira
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira
karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika
karibu Maka, katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita,
akamwita, "Ee Muhammad, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe."
Muhammad, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe, sio kwa wanadamu peke yake. Mtume Muhammad ni mtume kwa viumbe. Endelea.
Kisha akamwambia, soma.
Soma.
Mtume akajibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Mtume anamwambia mimi sijui kusoma. Endelea.
Jibril akamshika mtume akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona tabu.
Mpe maiki. Tosha, pointi yangu ni hiyo. Umeona hapo eh?
Hapo nimeona.
Kwa hivyo malaika Jibrili ndiye aliyekuwa akitembea kwa manabii. Nataka kwanza ulielewe hilo, sawa kaka yangu?
Hapo mimi nimekuelewa mwalimu.
Sawa. Sasa pointi tunarudi sasa kwenye ile ile pointi ya kwanza kule nyuma kule, sawa?
Sawa.
Kwenye pointi yetu wewe ulisema kwamba kule imesema roho wa kweli, sawa?
Ndivyo.
Ndio mimi nikakwambia Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili. Ukisikia roho wa kweli inakusudia ni mitume, kwa sababu hata ukisoma kwenye maandiko inasema kutatokea roho zidanganyazo. Wanasikia?
Ndio.
Nyakati za mwisho. Hebu mpe huyo, mpe. Kuna roho za zidanganyazo, kuna roho za unabii na kuna roho za unafiki za binadamu wa kawaida. Wengine wanajiita mimi ni nabii, unaona eh? Na yeye sio nabii. Mwalimu,
Niko baba.
waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
4:1. Unajua lazima uelewe kuna manabii, kuna watu wa kawaida, alafu kuna hao Roho Mtakatifu ndio huyo Jibril. Yeye kazi yake ilikuwa yeye ni kuleta tu ujumbe kwa malaika.
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, Wapenzi,
Sikiliza vizuri maandiko. Andiko linasema wapenzi,
wapenzi, wapenzi, msiamini kila roho.
Sikiliza vizuri, roho ziko za aina nyingi zinazozungumziwa hapo, sawa? Kuna Roho Mtakatifu, kuna roho wa kweli ambayo inakusudia ni manabii, alafu kuna roho tu za kawaida. Kuna mbuzi pia ni roho, mimi ni roho ya Mwenyezi. Unaona? Na hata kusoma katika Ezekieli Mungu anasema roho zote ni mali yangu, sawa? Lakini tunachokizungumzia hapa, tunazungumzia aidha malaika au manabii, ndicho kinachozungumziwa hapo katika hilo andiko. Endelea.
Inasema, bali
Hebu rudia vizuri, wapenzi, wapenzi,
wapenzi, msiamini kila roho,
unaona, wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali zijaribuni hizo roho, kwamba zimetokana na Mungu, kwa
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo
sababu manabii wa uongo
wametokea duniani.
mpe. Umeona? Unanielewa vizuri? Kwa hivyo kuna roho ya unabii.
Umekuelewa?
Ukisikia roho ya kweli ni hiyo ya unabii. Ndio maana andiko linasema wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho. Unajua kwa sababu gani? Mnapomjaribu mtu akisema pengine mimi ni nabii, sawa?
Ndio.
Mkimpatia majaribu, kama yeye ni mkweli, mtaona kweli huyu ni kweli. Hata Yesu alijaribiwa na akapita mitihani yote, sawa?
Kabisa.
Lakini akiwa ni muongo atashindwa, kwa sababu atajulikana huyu ni muongo. Ndio maana Mungu anasema kwamba zijaribuni hizo roho, kwa sababu manabii wa uongo watatokea duniani. Ndio maana kule katika andiko katika 16:7 Yohana, Yesu anasema huyo roho wa kweli atakapokuja atawaongoza watu awatie kwenye kweli. Kwa hivyo anayewaongoza watu na kuwapeleka katika njia ya Mungu ni nani kama sio mtume?
Sasa kwa mujibu ya maandiko pale pale imezungumza kuhusu roho. Ndio nimekuambia sasa, huyo roho si nabii. Roho ni roho na nabii ni nabii.
Okay. Sasa wewe hebu nipatie andiko, mimi nimethibitisha upande wa kwangu. Sasa wewe toa hilo andiko linalosema roho ni roho na nabii ni nabii, toa.
Mimi nataka tuende na hii maandiko vile imekuja. Yesu vile amesema huyu roho atakuja nyuma yake. Nataka tumfuate tujue huyu roho ni nani.
Hebu mpe maiki kidogo huyo. Kuna kitu hapa kimenijia kwenye akili. Hebu angalia sura ya pili aya 87. 2:87.
2:87.
2:87.
Sawa mwalimu, 2:87 ko area hizi.
Qur'an. Kuna kitu nimekumbuka kidogo nataka niangalia.
Sawa sawa. Inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake,
Na hakika unasikia, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha manabii wengine badala yake. Endelea.
na tukampa Isa mwana wa Mariamu
Na tukampa Isa mwana wa Mariamu.
hoja zilizo waziwazi,
Sikiliza vizuri, hoja zilizo waziwazi.
na tukamtia nguvu,
Na sikiliza, mimi hiyo aya ndio nimeikumbuka sasa. Nimejaribu kuifikiria, mimi naongea lakini najaribu kufikiria tu, lakini nimeikumbuka sasa. Andiko linasema na tukamtia Nabii Isa nguvu, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibrili.
kwa Roho Mtakatifu Jibrili.
Mpe maiki. Nimekumbuka hiyo aya sasa. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani tunaambiwa kwamba Jibrili ndiye Roho Mtakatifu.
Haijataja Roho Mtakatifu.
Subiri kwanza mzee wangu, usiwe na haraka. Tumesoma katika Yohana, tumesoma katika kitabu cha Luka, Luka 1:14 nasema Mwenyezi Mungu alifanya. Mwalimu, hebu weka uzi kidogo hapo, usifinike, weka kitu hapo, hebu weka kidogo hapo, nataka nielewe vizuri huyu. Katika mimi nilikwambia kwamba Roho Mtakatifu ndio Jibrili, wewe ukakataa, ukaniambia Roho Mtakatifu sio Jibrili. Nikakwambia hiyo aya bado sijaikumbuka, lakini nikiikumbuka nitakwambia. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia hapa hapa kabla sijaondoka nikaikumbuka. Sasa basi, hebu mimi nilikwambia hivi katika Yohana, katika hiyo Luka 4:14 nilikwambia Yesu Alitiwa nguvu na Roho, alienda kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukakataa.
Yesu.
Sasa ngoja nikutolea kwa Biblia alafu nikuthibitishie na kwa Qur'ani. Hebu soma hiyo.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Sikiliza vizuri, Yesu hadi amejaa Roho Mtakatifu.
alirudi kutoka Yordani,
Alirudi kutoka Jordan.
akaongozwa na Roho, akaongozwa na Roho.
Hiyo ni Yohana 4, Luka 4:14.
Oh, 14 sawa mwalimu, ndio hiyo.
Nataka Luka
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
hilo ndilo andiko nataka. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Mpe kwanza. Andiko linasema Yesu alirudi kwa nguvu za Roho.
Na Roho.
Kwa hivyo kuna nguvu fulani kwamba alipata.
Na hii nguvu
Kaka yangu.
ndio
Kwa hivyo Yesu kuna nguvu fulani aliipata, sawa? Sasa ngoja tuangalie, maana tuambiwa alirudi kwa nguvu za Roho. Huyo Roho anayezungumziwa hapo ndio huyo nakwambia ni Roho Mtakatifu ambaye ni Jibrili, mpe huyo. Sasa ngoja tuangalie kwenye Qur'ani, mpe kwanza thibitishe. Sasa ngoja tuangalie kwa Qur'ani. Ikiwa kama hutaelewa hapo, sasa mimi naona tutaachana polepole. Mwalimu, nenda katika sura ya pili aya 87.
Niko baba, nimefika mwalimu.
Hapa tubishani, tunafundishana tu taratibu. Wale watu ambao wananisikiza watakuwa wanaelewa nini ninachokizungumza. Soma.
Na hakika tulimpa Musa kitabu
Na hakika, sikiza vizuri, Qur'ani inasema na kwa hakika tulimpa Musa kitabu
na tukawafuatisha mitume wengi badala yake,
na tukawafuatisha mitume wengi baada yake.
baada yake, na tukampa Isa
Endelea. Na tukampa Isa ambaye nyinyi mnamuita Yesu, mwana wa Maryam,
mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi,
hoja zilizo waziwazi,
na tukamtia nguvu
na tukamtia nguvu
kwa Roho Mtakatifu Jibrili.
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Subiri kwanza. Ndio maana katika ile kitabu cha Luka 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Unanielewa? Hapa kwenye Qur'ani ndio ikafafanua vizuri zaidi, ikasema tukamtie nguvu, yani nguvu kwa Roho Mtakatifu ambaye ni nani? Ni Jibrili. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Jibrili. Huyo ndio malaika ambaye alikuwa akitembelea manabii. Kazi yake ni hiyo special. Anachukua ujumbe kwa Mwenyezi Mungu anawaletea manabii. Mungu amesema hivi, analeta kwa manabii. Hiyo ndio kazi yake. Mpe mic.
Mwalimu, pengine kama sijaelewa vizuri, labda arudie, lakini vile mimi nimeelewa ni kwamba malaika Jibril akatiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, si
Hebu rudia hiyo aya. Rudia hiyo aya.
kwamba akatiwa Roho Mtakatifu.
Rudia hiyo aya. Rudia hiyo aya. Utaelewa.
Na hakika
Sikiliza aya vizuri. Aya inasema na hakika
tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake,
na tukawafuatisha mitume wengine baada yake. Mimi nakupatia mwalimu huyu sahihi uendelee naye.
na tukampa Isa mwana wa Maryam,
Na tukampa
Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi,
mwana wa Maryam. Unasikia vizuri? Andiko linasema na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi.
na tukamtia nguvu
Unaona? Na tukamtia nguvu kwa. Sasa huyo Yesu ndiye anayezungumziwa. Na tukamtia nguvu, yani huyo Yesu kwa
kwa Roho Mtakatifu Jibrili.
Mpe. Tukamtia Yesu nguvu kwa Roho Mtakatifu, yani Jibrili. Sawa?
Si hivyo.
Si hivyo?
Malaika Jibrili anatiwa nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Hebu ngoja kidogo, subiri. Kila aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah mkono juu.
Yaani Waislamu wote mkono juu. Sawa. Sawa kabisa. Na upande huo uko mbele huko kila Muislamu mkono juu. Tunataka tujuane kwa vilemba sisi. Vizuri sana. Yule ambaye anasema mimi ni Mkristo nampenda Bwana Yesu, mkono juu. 1 2 3 4 5. Hebu kaka yangu wewe umevaa shati ya mistari hapo karibu na wewe mwenye t-shirt nyeupe hapo. Hebu njoo tusalimiane kaka yangu. Njoo usiogope. Wewe rafiki yangu bwana usiogope, ubarikiwe sana. Njoo tusalimiane. Usiogope, njoo tusalimiane kaka yangu. Njoo. Wewe rafiki yangu bwana. Lazima watu wapendane bwana. Kaka yangu hujambo bwana? Kujuana si vibaya. Hujambo? Vizuri sana. Mimi kwa majina naitwa Omar Abdallah. Wewe?
Naitwa Paulo John.
Nani?
Paulo John.
Paulo John. Vizuri sana. Dini?
Dini yangu mimi ni Mkristo.
Kristo, sawa eh? Vizuri sana. Hebu msalimie na yule mwalimu wangu pale. Tusalimie sote, kusiwe na ubaguzi. Mwalimu, Hebu muangalie huyo mgeni bwana.
Niko baba.
Hebu pumzika kidogo, karibu karibu. Hebu kaa kidogo hapo. Hebu pumzika. Hebu mzee wangu, hebu songea hivi kidogo. Nataka nichukue mawili matatu kutoka kwa kaka. Hebu songea hivi kidogo. Kidogo. Hebu mpe maiki.
Anayo mwalimu.
Mpe maiki. Kaka yangu, hebu jisikie kwanza uko free kabisa. Yaani kuwa free. Sawa? Kaka yangu, labda pengine ulikuwa unatusikiza, maana mimi nilikuona umesimama muda kidogo, dakika kadhaa ndio nilikuona pale. Katika maneno ambayo tumezungumza, hivi wewe unayaona ni mazuri ama ni mabaya?
Mazuri, hakuna mabaya.
Ni mazuri eh? Vizuri kabisa. Mimi nimemfundisha huyu kaka yako, sawa? Nikamwambia kwamba tulizungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, sawa? Hivi wewe ni Mkristo mwenzako, hebu niambie wewe katika mafunzo yenu kule, huyu Roho Mtakatifu unamuelewa vipi? Maana